Au kumwambia bosi wako Nandy kwa siku ya kwanza kwamba anahitaji kuondoka kwenye lebo?
Ilikuwa ngumu kwa kweli na niliongea na nilimfuata nyumbani kwake, nikamuomba kikao, tukaongea, nikawa namuomba hivyo nataka kutoka, naomba uniruhusu hapo uliponifikisha panatosha, so akakubali.
Okay, unadhani ni kitu gani ulikuwa unakikosa chini ya lebo ya The African Princess ukiwa kama msanii pekee pekee uliokuwa chini ya lebo?
Hakuna nilichokuwa nakosa, ila nadhani tu muda ulikuwa umefika. Kwa sababu siwezi kukaa, yes, siwezi kukaa pale miaka yote, na muda tu ulifika nikaamua sasa basi.
Kwa wewe kutoka. Okay, na watu wanaosema umelipiwa fedha, kuna label imekuja imekulipia milioni 200 sijui na nini, hiyo imekaje?
Sijalipiwa na lebo yoyote na nimelipa lakini si lebo wala si management.
Umetoa wapi hizo fedha wewe? Sorry nimekuuliza sababu nachukulia poa, lakini mwingine tamshtua.
Ngoja tu niongee ukweli. Unajua kwenye maisha hapa kuna watu wengi wana roho nzuri sana sana jamani.
Cameraman akimbia.
Kila mtu ana destiny helper wake. Mimi nadhani naweza nikamuita ni destiny helper, ni mtu tu mwenye roho nzuri, aliona mimi mtoto mzuri, nina tabia nzuri, ninamfurahisha, mpole, akaamua anisaidie.
Ambapo alilipia gharama gani?
Alinipea hizo
Milioni 200.
no.
Milioni 100.
Yes.
Milioni 100. Okay, kwa gharama zote tu Nandy alitaka milioni 100 tu ama hiyo ndio ilikuwa inawezekana kulipa?
Ilikuwa ni zaidi ya hapo, lakini baada ya kuongea naye nikamuomba kama dada, akapunguza.
Alikuwa anataka kiasi gani kwa thamani?
Hapana, hizo lakini pesa nyingi.
Okay, na huyo msamaria mwema ni mtu amekuja kuwekeza kwenye muziki wako, ni mpenzi ama ni nani?
Bwana, wewe video niache, nishakwambia hapo hivyo watu wema bado wana exist kwa hiyo hivyo.
Tuambie tu. Yeye anajilipaje hiyo fedha kwa kutolea
Mtu akitenda, mtu mwenye roho nzuri akifanya wema wala hataki shukrani, haangalii malipo wala chochote, anakusaidia.
Roho nzuri milioni 100?
ndio milioni 100?
Jamani nyie, haya kama muamini mimi.
Kwa umelipiwa milioni 100 ukapewa management ama imekuwaje sasa unajiendeshaje?
Sasa hivi nina team tu, nina timu yangu inanisaidia, nina manager, nina hivyo, yani team kama team, lakini label bado sijapata wala management kwa bado naendelea kwanza kupambana mwenyewe, nasukuma mkokoteni.
Kwani unataka lebo tena baada ya kutoka kwenye lebo?
I'm not sure. Sidhani lakini.
Yami, ni kosa gani ambalo huwezi kulifanya ikatokea leo umekuwa ni bosi wa lebo? Kosa gani ambalo huwezi kulifanya unaamini hilo linaweza ikapelekea msanii kutamani kuondoka kwenye lebo hiyo utakayoifungua?
Natamani atakuwa na lebo.
Kwa nini?
Basi tu yani kama naongea na Rayvanny. Hello. Baadaye inshallah mambo yakinikalia sawa. Mimi nadhani kwa mfano nikiwa na uwezo wangu naweza kumsupport msanii au mtu mwenye kipaji, nitamsupport tu. Yaani nitamsupport tu kwa mapenzi yangu wala sihitaji chochote. Lakini kuwa na level na.
Wasanii wengi ambao wamefanya nao collab wamekuja kukusupport kasoro Mbosso. Kuna nini? Why ukumwalika?
Nimwalika lakini yuko sidhani kama yuko Dar. Ya alikuwa na mambo mengi sasa hivi. Kwa nadhani amepata udhuru.
Okay.
Kitu gani ambacho ulidhani utakipata kiurahisi kwenye muziki alafu ikawa ni ngumu?
Vitu vingi sana. Yaani nilijua tu nikishakuwa tu msanii tayari kila kitu kitakuwa sawa, nitaanza kuwa na hela, yani hivyo, lakini kumbe sio kweli.
Kama
Vitu vinaenda taratibu kwa step. Unakuwa na jina kwanza, mafanikio baadaye.
Raha inakuwa ni single, ni wimbo mmoja tu ama itakuwa na project ya vitu vingine?
Ni wimbo mmoja. Ila mambo mengine nitaona nitakapo.
Sawa, ilishatoka tayari?
Yes, ishatoka, ipo kwenye digital platform zote, YouTube, Boomplay, Audiomack, kote unaipata. Spotify.
Vipi kuhusu Billnass? Kuhusu Billnass kama ndo Shauri.
Mashabiki zangu mnanipenda sana. Sasa hivi nimerudi. Mimi si msanii tena ambaye niko chini ya lebo, najitegemea. Kwa naombeni mnipokee kama mlivyonipokea mwanzo. Mnisapoti, nahitaji sana support yenu. Nawapenda sana.
Mi kidogo kuna kitu sijaelewa hapo kwenye huyo mtu ambaye amemsupport kwa milioni 100.
Yo.
Yaani ni kwamba huyo mtu alikuja baada ya wewe kumwambia Nandy unavunja mkataba, au ulikuwa naye before hata kumwambia Nandy huo mpango wako wa kuvunja mkataba?
Nadhani ni baada. Watu, yani watu wema wana exist jamani. Mimi watu wa design hiyo nishakutana nao wengi sana.
Kwa kukupa milioni 100 100? Oh.
Yaani watu tu ambao wako radhi kukusaidia ukiwaomba jambo lako hivyo. Kwa Ni watu tu ambao yani Mwenyezi Mungu ukiwa na unajua kama unasali, unamwamini Mungu. Unajua mimi nilikuwa nasali sana, nilikuwa namuomba sana Mwenyezi Mungu anionyeshe njia, aniongoze, anisaidie. Kwa hiyo zile sala na dua zangu zimenisaidia, zimeniletea mtu huyo, basi kanisaidia. Kwa
Sio kwamba ulikwenda kumlilia kwamba kwenye lebo ya Nandy labda kuna vitu upati, unatamani utoke, lakini issue ni fedha.
no, no, no. Hapana. Hapana, hapana. Hapana, lakini nadhani kuna siku tu tulikuwa tunaongea, nikamwambia na hivyo yani mambo yanaendelea, nimeenda kuongea na bosi wangu kuna moja mbili tatu. Akaniambia, "Oh, basi sawa, haina shida, mimi I will pay." Mimi mwenyewe nilikuwa kwenye shock. Yani nilikuwa siamini.
Okay.
Wa kike wa kiume?
Sawa, naomba nimalize moja ya jibu lilitoa Manara alivyokuuliza mtandaoni, ilizuka kwamba ulitembea na Billnass, ndio Manara amekuuliza umekataa. Unahisi kwa nini watu walizusha kwamba umetoka na Billnass au na Billnass ndio maana Nandy akakasirika?
Kwa wale hata mimi sijui ni kwa nini, lakini mimi nadhani tu ni mambo tu yetu ya Tanzania.
Amejibu issue. Alijibu post yangu.
Kwa sababu tangu nimetoka watu walikuwa wanasema, "Oh, huyu Yammy huyu Billnass atamwacha salama kweli?" Na hisi kwa watu walivyoona nimetoka na nini wakajua labda hivyo nimetembea naye, labda Nandy ndio maana kaamua, lakini si kweli.
Wewe na Billnass mlikuwa mnachukulianaje tofauti na Nandy?
Mimi yani kwanza simuoni, yani yule kuonana naye ni mara moja moja sana.
Mm.
Yani mpaka kukuwa kuna jambo la muhimu, aidha tunarekodi hivyo, ukienda nyumbani kwake yule hayupo.
Mm.
Hata kipindi nakaa kwa bosi, alikuwa bosi wangu, nilikuwa simuoni sana, yani mara moja moja.
Mm.
Kwa hiyo yani sijui hata hayo mambo yametokea wapi. Mimi na Billnass hatukuwa hata na mazoea, yani kwanza hata hatuongei mpaka yani kuwe kuna kitu muhimu ndio ukiona simu yake unashtuka, hey, Billnass kanipigia kuna nini?
Mm. Mm. Okay. Ishu ya uvaaji wako watu wanaikosoa hasa kwa kuonyesha kitovu. Wanasema huyu lini atafunika tumbo? Hilo umelifikiria?
Ni kawaida, nimefikiria mbona ni jambo tu la kawaida jamani. Wasanii wa nje tunaona wanavaa na wanapendeza, Tyla yule pale.
Mm.
Yaani mara nyingi hilo ndo vazi lake, anaacha hivyo kitovu chake nje, kiuno, lakini ni kitu cha kawaida kwa wenzetu wa nje, ila tu Tanzania ndo bado hawajazoea nadhani.
Tyler ni role model wako?
Ila mara ya kwanza ukuwa hivyo.
Yeah, I can say that kwa sababu namfuatilia sana.
Mm. Na hii kuweka kitovu wazi ndo identity yako. Yaani kwamba tukimwona Yammy ni tumbo wazi mwanzo mwisho.
Yeah. Yeah, labda tu nipate kitambi.
Okay, mi na swali kidogo Yammy kuhusiana na posti yako ambayo pia umepost kwenye Instagram leo. Umeandika Mungu kanitoa kwenye situation ambayo siwezi hata kuielezea. Alhamdulillah, nasikia raha sana. Watu wameconnect dots, labda pengine kwenye record label yako ya uliotoka kuna situation ambayo haikuwa nzuri, ulikuwa unapata manyanyaso na nini. Hem, tuelezee kuhusiana na hii situation, labda ni situation gani ambayo pia haikuwa nzuri kwako?
Jamani, kama nilivyosema mwanzo, hakuna sehemu iliyokuwa ni matatizo ni mengi, situation mbaya ni nyingi.
Ukimuuliza naam.
Mimi kutoka kwa bosi wangu na kuandika mitihani, kwa hiyo mitihani ipo kila sehemu hivyo hivyo tu, kuwa na subira na kumwomba Mwenyezi Mungu. Na nilipitia tu situation nyingi nyingi tu, nilikuwa ni sipo sawa, nilianza kupata depression, nilivamiwa nyumbani kwangu, tukaibiwa, hivyo kwa mambo yalikuwa mengi.
Kwa hiyo kwenye record label yako ya kwanza palikuwa na situation sio nzuri, sio?
Siwezi kusema sio nzuri. Kwenye maisha kuna wakati mzuri na mbaya. Kwa hiyo vitu vyote hivyo vipo, havikosekani. Kuna nyakati nzuri, yani huwezi kuishi nyakati nzuri forever. Ipo siku tu.
Kwenye lebo nyingi zilikuwa ni zipi, nzuri au mbaya, ambazo zilikuwa nyingi?
Nishasema hivi, kwenye maisha, kwenye kazi, kwenye label yangu, huwezi kila siku wewe ukaa tu unafurahi. Kuna yani changamoto zipo. Yes, mitihani ipo kila sehemu.
Okay.
Ukutamani labda pengine kumwalika Nandy leo?
Nimeongea, nilijaribu kumcall lakini sikumpata hewani, nikaongea na timu yangu niwajulisha tayari washaongea.
Hilo la kuvamiwa natamani kusikia zaidi. Ulivamiwa nini, ukaibiwa nini na ilikuwaje?
Tuliingiliwa nyumbani wezi, wakati tumelala, sijui wanapuliza zile nini, I don't know.
Mm. Spray.
Yeah, kwa tuliamka tu tunakuta milango, madirisha ya nini zile nondo, sijui. Nikaibiwa simu, TV, vitu vya ndani, hela tulikuwa tumeweka ndani mfukoni.
Hiyo hali imetokea wakati uko kwenye lebo ama baada ya kutoka?
Baada ya kutoka yani kama wiki mbili au mbili mbele nikapata hilo tukio, Instagram yangu ikaondoka, TikTok. Kwani nilikuwa nisipo sawa, yani that's why hata nimeandika vile kwa mambo yalikuwa mengi.
Hukuhisi kwamba pengine labda lebo inakuchezesha baada ya kuondoka?
Pole sana. Kuna sio lebo tu, yani kama unahisi kuna mtu yoyote labda amefanya hilo jambo.
Hapana. Si, hapana. Ni mitihani tu basi, lakini alhamdulillah sasa hivi mambo yako sawa, nimepata account zangu. Basi nimehangaika sana kama wiki hivi mpaka
Okay. Yammy, hebu tukumbushe kidogo, ulisaini mkataba miaka mingapi?
sasa hizo ni siri za ndani, lakini ilikuwa miaka mingi.
Ni Miaka mingi.
Hauhisi hatua ya wasanii kuondoka kwenye lebo kabla ya lebo kuanza kuvuna mafanikio inawakatisha watu tamaa ambao wanawekeza kwenye muziki?
Sijui, sidhani, kila mtu na moyo wake. Kila mtu na moyo wake. Wengine labda wasikate tamaa, waendelee kuwa na moyo huyu wa kutaka kuwasaidia watu na kuwasapoti watu, wawe tu na mioyo mizuri hivyo basi.
Umetuambia Rayvanny yuko hapa. Sijui tunaweza tukaenda.
Rayvanny anasema
Anasemaje?
yani labda tuende mimi sijui.
Twende. Hebu twendeni. Tunaweza tukapata kitu.
Anaona aibu.
Eh.
Ah.